Mtazamaji wa Khamsa TV, karibu kwa mara nyingine, na sasa ni kujuze hizi taarifa. Umeona taarifa bila shaka, timu ya Mashujaa FC wamemtangaza kocha mpya atakayefundisha timu hiyo kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na kocha huyo si mwingine bali ni Abdallah Mohamed almaarufu kwa jina la Bares. Huyu ni kocha ambaye aliwapa ubingwa timu ya Mlandege katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar mwaka huu, na ni kocha ambaye baada ya pale alirejeshwa tena kwa mara nyingine katika timu ya Tanzania Prisons ya huko Mbeya, na ameifundisha Tanzania Prisons, ameitoa katika nafasi mbaya mpaka imefanikiwa kusalia kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sasa kocha Abdallah Bares ndio rasmi anakwenda kuifundisha timu ya Mashujaa FC ambayo imepanda Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Utakumbuka timu hii ilicheza michezo miwili ya playoff ama michezo ya mtoano, ikifanikiwa kuwatoa timu ya Mbeya City kwa kuwafunga nyumbani na ugenini. Unakumbuka mechi ya mwisho walicheza kule Mbeya wakashinda goli 1-0, lakini katika mechi ya awali nyumbani kwenye uwanja wa Lake Tanganyika kule Kigoma walishinda kwa goli 3-1 dhidi ya Mbeya City. Kwa hivyo Mashujaa wakawa wamefanikiwa kuwashusha kabisa Mbeya City. Sasa taarifa ikufikie, Meja mstaafu Abdul Mingange ndiyo aliyekuwa kocha aliyeipandisha timu hii ya Mashujaa kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na ni kocha ambaye alipita pia katika miaka ya nyuma kwenye timu ya Mbeya City na Ndanda FC na nyinginezo pia zilizokuwa zikishiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sasa Meja mstaafu Abdul Mingange ameonekana kutokuwa na furaha kwa namna ambavyo ameachishwa kazi katika timu ya Mashujaa FC. Yaani baada ya kuipandisha kwenye ligi kuu tu ametangazwa sasa kocha mwingine. Ameonekana kama yeye hana thamani, anahisi hivyo. Na ninaye hapa kwenye laini kocha Meja mstaafu Abdul Mingange. Karibu sana Khamsa TV. Kwanza tuambie imekuwaje, kwa nini usikubali ama usiombe pia kuwa kocha msaidizi katika timu ya Mashujaa FC? Maanake ametangazwa kocha mwingine, hatujaona jina lako pale. Wewe nafasi yako ni ipi kwenye timu ya Mashujaa FC mpaka hivi sasa?
Sina nafasi yoyote. Kazi yangu niliyopewa nilikuwa nimeshaimaliza, ilikuwa sasa tufanye mazungumzo. Nafikiri wao wameona kiwango changu sio kizuri.
Wamekwambia hivyo kwamba wameona kiwango chako sio kizuri?
Yaani kama wao wamefanya kazi nzuri alafu mtu anakuambia tunachukua mwalimu mwingine, si ndio maana yake hiyo? Inatakiwa mpaka uambie.
Kwa hiyo wewe umeipokeaje hii?
Nimeipokea vizuri tu. Katika masuala ya mpira hayo ni mambo ya kawaida sana. Nimeipokea vizuri, walinipa heshima na mimi heshima nimeionyesha, na wamenipa heshima tena, wamenipigia tena, wamenipigia nusu saa tu iliyopita kwamba bwana, tunakushukuru, tutakuletea barua, lakini tumechagua mwalimu mwingine. Nikamwambia sawa sawa, kwa sababu wao ndio wana mandate ya kuamua.
Yaani sasa hivi ndo wamekupigia simu?
Na muda mfupi uliopita.
Sasa wewe kuipandisha Mashujaa kwenye ligi kuu, awali nilizungumza na wewe ukasema huna mashaka na kazi yako, unaamini umeifanya kazi ilikuwa bora. Unahisi wapi ulikuwa umekosea mpaka wameona huna nafasi kwenye ligi kuu?
Swali hilo mimi siwezi kulijibu. Unajua kuna mambo mengi kwenye hizi timu hizi, hasa zilizotoka daraja la kwanza kuingia Premier League. Inaweza kuwa gharama ya kunitunza mimi inaweza kuwa ni kubwa, lakini inaweza kuwa mtazamo wangu mimi hawakubaliana na mtazamo wao. Unajua kwenye level ya Premier League huwezi kuonyesha mambo kama unavyoonyesha daraja la kwanza. Nafikiri wewe unalifahamu hilo. Lakini vile vile inawezekana kwa sababu wao walinitaka mimi kwa kazi hiyo na nimeshaimaliza vizuri basi. Kwa hiyo yote yanawezekana.
Unafikiri ni kwa nini timu nyingi imekuwa hivyo? Mkishapandisha ligi kuu makocha wazawa mnakuwa hamna nafasi, wanaleta tena makocha wengine. Ni kwamba uwezo wenu huko chini mmekuwa mkisaidiwa na mambo mengi nje ya uwanja kwenye daraja la kwanza ama championship, sio ufundi wa makocha pekee.
Swali zuri na watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza hivyo wanavyojiuliza wewe, lakini mtu kama mimi siwezi kuwa kwenye nafasi hiyo. Mimi nimekuwa instructor kwa miaka mingi, ni mjumbe wa kamati ya ufundi ya TFF, nimefundisha watu wengi, nimewafanya Azam kuchukua championship ya nani Federation, nimefundisha timu nyingi, nimeokoa timu nyingi kwenye madaraja kutaka kutoka kama Ndanda. Na sasa unapofikiria mimi huwezi kunilinganisha mimi na hao, isipokuwa ni mtazamo wa mtu. Unajua mtu anaweza kukuangalia akaona nilichokuwa nakitaka nimekipata, sasa huyu achana naye. Na hayo mambo yanaweza kujulikana baadaye, kwa sababu ni swala la kawaida kwenye masuala ya mpira. Hata kwa Ulaya kocha anawapa watu championship hapo akamwacha, ni mambo ya kawaida, ni mtazamo wa watu. Kwa hiyo Walichoamua mimi nafikiri ni kitu kizuri tu kwenye soka na inafanyika hivyo. Uliona kwa Geita walimtoa Minziro wakamwambia awe msaidizi, wakamleta mtu akafeli, lakini Minziro akaonyesha uwezo wake na yote na yote wamefanikiwa kupata hata nafasi ya 4. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida hayo kwenye soka.
We binafsi ungepewa nafasi ya kuwa msaidizi ungeipokea ama ndo ungetaka kuwa mkuu hivyo hivyo?
Kwanza siwezi kuwa msaidizi kwa Baresi, nakuwa msaidizi kwa vipi? Mimi nafundisha mpira, Baresi anacheza. Napata license 1, yeye hajaanza hata kupata license 2. Nishafundisha timu nyingi za Tanzania, Zanzibar nishafundisha kapata ubingwa bila kufunga. Nakuwa chini ya Baresi kweli? Labda niwe sina miguu ya kutembelea.
Kuna ofa ambazo umezipata mpaka hivi sasa?
Sijapata ofa yoyote.
Haujaomba kazi maana yake kokote kule. Ulikuwa unaamini utabaki Mashujaa milele.
Sijaomba kazi na huwa siombi kazi. Kwa sababu hata hao mashujaa walionipigia simu waliniomba, bwana njoo tusaidie. Na ndivyo utaratibu wangu. Nikipata timu ikaniomba naenda, huwa siombi kwa sababu mimi niko nyumbani, ugali wangu napata, serikali inanilipa, basi inapotokea riziki naipokea. Isipokuwa haijatokea basi naendelea na maisha yangu ya kawaida.
Huoni hii ndo sababu inayowafanya nyinyi makocha wazawa msipate timu nje ya nchi kwenda kufanikiwa huko?
Kuna njia nyingi unaweza ukaenda kwa sifa. Kwa mfano nilizonazo mimi, hata Uganda naweza kufundisha, Kenya naweza kufundisha, lakini sioni sababu ya kufanya hivyo. Kama nikiwa nyumbani naweza kupata hela nikaishi, na hata kama sikupata hela naweza kuishi kwa pensheni yangu. Kwa nini sasa niache familia, niache nyumba yangu nikahangaike huko na maisha yangu yaliyopo sasa hivi hapa naweza kuridhika? Kuna njia nyingi unaweza ukaenda kwa sifa. Kwa mfano nilizonazo mimi, hata Uganda naweza kufundisha, Kenya naweza kufundisha, lakini sioni sababu ya kufanya hivyo. Kama nikiwa nyumbani naweza kupata hela nikaishi, na hata kama sikupata hela naweza kuishi kwa pensheni yangu. Kwa nini sasa niache familia, niache nyumba yangu nikahangaike huko na maisha yangu yaliyopo sasa hivi hapa naweza kuridhika? Sasa unapofikiria mimi, huwezi kunilinganisha mimi na hao, isipokuwa ni mtazamo wa mtu. Unajua mtu anaweza kukuangalia akaona nilichokuwa nakitaka nimekipata, sasa huyu achana naye. Na haya mambo yanaweza kujulikana baadaye, kwa sababu ni swala la kawaida kwenye masuala ya mpira. Hata kwa Ulaya wote wanawapa watu championship hapo wakamwacha, ni mambo ya kawaida, ni mtazamo wa watu. Kwa hiyo walichoamua mimi nafikiri ni kitu kizuri tu kwenye soka na inafanyika hivyo. Uliona kwa Geita walimtoa Minziro wakamwambia awe msaidizi.
Yes, huyo ni kocha Meja mstaafu Abdul Mingange aliyeipandisha ligi kuu timu ya Mashujaa FC na sasa ameachwa kwenye timu ya Mashujaa FC ambapo timu hiyo imemtangaza rasmi kocha mwingine Abdallah Mohamed Bares, na kama ulivyomsikia hapo anasema hawezi kufanya kazi chini ya Bares kwa sababu yeye ana CV kubwa, amefanya kazi hii ya ualimu kwa muda mrefu, na wakati anafundisha Bares alikuwa bado hajawa kocha. Kwa hivyo anaonekana kama anahisi ataishusha hadhi yake kwa kufanya kazi chini ya Bares. Lakini kuhusu swala la yeye kufanya kazi nje ya nchi, umemsikia pia amefunguka hapo kocha Meja mstaafu Abdul Mingange. Hii ni Khamsa TV, mimi ni Khalid Msabaha. Ciao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.